Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Naamini umeianza siku yako vyema kabisa. Habari za asubuhi. Naam, karibu sana. Hii ni MCL Digital na hii ni MCL Magazetini. Ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana hapa na kujuza kwa ufupi tu vichwa vya habari vilivyopewa uzito ama kipaumbele kwenye kurasa ya mbele kabisa ya magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen, lakini pia gazeti Mwanaspoti. Karibu sana. Leo ni April 26 mwaka 2019. Siku hii ya leo ni siku kuu kwetu wa Tanzania na Wazanzibari, kwani siku ya leo ni ile siku ambayo tunaikumbuka ile siku ambayo Tanganyika na Zanzibari ziliungana na kuwa kitu kimoja. Ilikuwa ni mwaka 1964. Siku ya leo naamini utakuwa na mapumziko mazuri nyumbani kwako. Isitoshe ni Ijumaa, mwanzo kabisa tunaianza weekend. Naamini uko vyema kabisa na bila shaka siku ya leo utafurahia sana. Eti karibu sana. Hii ni MCL Digital, MCL Magazetini. Tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi kurasa ya mbele kabisa. Matangazo mengi yalitangazwa, taarifa nyingi zilitolewa kuhusiana na kimbunga Kenneth ambacho kilitabiriwa na TMA kwamba kimbunga hichi kitatokea, na Mwananchi inakuja na habari ambayo itakuonyesha sasa saa 24 za heka heka, tahadhari na mikakati ya uokoaji ambayo mamlaka ama mashirika tofauti tofauti yamekuwa yakizipitia heka heka hizi kuhakikisha kuwa mikakati ya uokoaji na tahadhari imetolewa kwa asilimia kubwa. Naam, ni matamko ya mashirika mbalimbali lakini pia na serikali kuhusiana na kimbunga Kenneth hichi ambacho kilitabiriwa na TMA kitatokea. Basi Mwananchi itakupa ndani wa habari hii ni heka heka zipi ambazo zilipitiwa na mashirika ama mamlaka kuhusiana na ama juu ya ujio wa kimbunga hichi. Sawa. Lakini habari nyingine nasema Spika Ndugai aruhusu hotuba za upinzani kusomwa bila kuhaririwa. Habari hiyo utaipata kutoka huko Dodoma. Lakini Waziri Makamba, January Makamba asema changamoto za muungano hazitakwisha. Naam, mawazo hayo ya Waziri Makamba utapata undani wa habari hiyo ukipata nakala ya Mwananchi asubuhi ya leo Aprili 26 mwaka 2019. Tuamie kwenye gazeti dada la Mwananchi, gazeti Thecitizen linalohaririwa kwa lugha ya Kizungu. Thecitizen inasema lakini kwenye Thecitizen utapata habari kuhusiana na namna mamlaka pia tofauti tofauti zilivyopambana kupunguza madhara ya kimbunga Kenneth. Habari hii tumeiona kwenye Mwananchi, lakini Thecitizen, kumbuka Mwananchi walizitazama, wametazama masaa 24 ya heka heka ambazo taasisi, mamlaka na mashirika mbalimbali zilizopitia kuhakikisha mikakati na tahadhari imetolewa. Lakini Thecitizen wao wanaangalia sasa namna mamlaka tofauti tofauti zilivyopambana kupunguza madhara ya kimbunga Kenneth. Habari nyingine nasema serikali yatoa maelekezo kupandishwa vyeo wafanyakazi wenye ustahili. Ukipata undani wa habari hiyo kwenye gazeti la Thecitizen. Lakini uzalishaji wa viwanda ndio sekta iliyo juu katika uwekezaji. Thecitizen itakujuza kwa undani kabisa kuhusiana na habari hiyo. Ni kwa ufupi tu, kwa muktasari, ukitaka kupata undani wa habari hizi pata nakala ya Thecitizen ambayo iko mtaani kwako siku hii ya leo. Michezo na burudani ni sehemu ya maisha. Mwananchi Communications Limited inalitambua hilo mpaka imeamua kukuletea mtaani kwako gazeti la michezo linaloongoza hapa nchini, gazeti la Mwanaspoti unalolikubali, linakubalika kona zote kabisa. Mwanaspoti, Simba hii mtanuna mpasuke, Okwi Boko wanasherehekea tu kinamna gani vipi? Mwanaspoti itakupa ndani habari hiyo. Lakini matajiri Yanga wamaliza kazi, unaambiwa wavamia mazoezi wachezaji wa Pagawa. Zaira afichua mipango, Zaira afichua mpango wote, lakini tunaambiwa atoa onyo. Utapata undani wa habari hiyo kuhusiana na Yanga. Lakini tunaambiwa Shishimbi afunguka mauzauza ya kutisha Jangwani. Utapata undani wa habari hiyo. Lakini kimataifa, tukitoka nje ya mipaka ya Tanzania, tunaambiwa Ole Gunnar afunguka kitu Man United. Lakini pia tukibaki huko Uingereza, tunaambiwa Unai Emery atangaza hatari Arsenal. Kwa ufupi tu, hiyo ni Mwanaspoti.
Pata nakala hii siku ya leo na habari nyingi sana za burudani kuhusiana na wanamuziki, maisha, mitindo utapata ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Mtazamaji, magazeti haya yako mtaani kwako unaponitazama sasa. Cha kufanya ni wewe kuamka na kwenda kwenye meza za magazeti. Pata nakala mojawapo kati ya hizi, ikibidi zote, ili uweze kufurahia siku yako ya Muungano ukiwa umetulia kwa amani kabisa, ukiwa unajipatia habari hizi kwa undani na kwa ufasaha zaidi. Katika magazeti yao utapata habari nyingine nyingi pia zenye mwendelezo na zilizochambuliwa kwa undani kabisa. Naamini utaifurahia siku yako hii na siku hii nzuri ya kupumzika. Lakini unaweza ukatembelea tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Utapata pia undani wa habari hizi, mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Pia unaweza ukapata undani wa habari hizi zote ulizozisikia hapa na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya nchi. Na it's a good Friday, it's a good day, it's a siku nzuri sana ya kupumzika na kutakia mapumziko mema. Subscribe MCL Digital, tuungane tuwe wengi zaidi ambao tunazidi kupata habari kwa ukaribu na kwa ufasaha zaidi. Na nikutakie siku njema, nikutakie mapumziko mema, nikutakie mwanzo mzuri kabisa wa mapumziko ya weekend. Nikutakie asubuhi njema. Good morning. Naitwa David Moses.
Subscribe MCL Digital.